Kazi yenu ni njema na ni ya baraka sana. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, tasoma mstari wa 10 mpaka wa 24. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 17, Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 10 mpaka wa 24. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 10 mpaka wa 10 wa 24. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Basi Eliya akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee nakuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita tena akasema, niletee nakuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye yule mwanamke akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Ikawa baada ya hayo, mwana wa yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua, ugonjwa wake ukazidi, hata akawa hana pumzi tena. Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamuue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake. Akamuomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake, hata kumfisha mwanawe? Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamuomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akaisikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Eliya akamtoa mtoto, akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake Eliya, akanena, tazama mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Na hili ndio neno la Mungu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya wakati na majira haya. Uhimidiwe kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Siku kuu ya mavuno ulioifanya leo, mioyo yetu inashangilia, mioyo yetu inakuadhimisha. Tunakupenda Mungu wetu kwa ajili ya pendo hili la ajabu ya kwamba sisi tuitwe watoto wako, na hivi ndivyo tulivyo. Ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka za mioyo yetu tunapojiandaa katika adhimisho takatifu la ibada hii ya mavuno. Useme na kanisa lako, watoto wako walioko hapa, lakini ndugu zetu wanaoabudu pamoja nasi online na wanaoabudu nasi kwa njia ya redio. Utubariki sasa na daima, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya sikukuu hii ya mavuno. Ni siku ya baraka, siku ya neema, siku ambayo Bwana ameifanya na sisi tunaishangilia na kuifurahia. Nimefundisha na tumefundisha mfululizo wa Jumapili nyingi. Kwa hiyo leo tunahitimisha, sitafundisha kirefu sana.
Shuhudiwa ndani yangu, nifundishe kwa muda mfupi tu ili tuweze kuingia kwenye maadhimisho ya mavuno yetu. Wapendwa, kichwa cha somo letu kinasema kusudi la kuwepo. Ni semina inayoendelea katika usharika wetu na ni mafungo ya siku 40. Leo ni siku ya 7. Tunazungumza juu ya kusudi la kuwepo, a sense of purpose, na tunazungumza juu ya kuishi tena, kuishi tena. Na nitaangalia mambo ya msingi ya kitheolojia katika masomo haya ambayo tumesoma katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza, na neno hili ambalo Mungu ametupa la msingi katika ibada hii. Ni habari za Eliya alipoenda kwa mwanamke mjane wa Sarepta, na yule mwanamke alikuwa anajiokotea kuni mbili, alikuwa ameshafilisika, kulikuwa kuna njaa ya miaka 3.5, mvua haikunyesha juu ya uso wa nchi. Na Eliya akatumwa na Mungu aende nyumbani kwa mwanamke huyu wa Sarepta ambaye ni mjane. Na alipofika akakuta anajiokotea kuni akiwa ame give up, amekata tamaa, amechoka, amevurugwa na maisha, hana cha kufanya. Na alikuwa na last supper, alikuwa na chakula cha mwisho, chakula cha mwisho kwenye nyumba yake. Eliya alipofika akamwambia, niletee maji ya kunywa. Akamwambia sawa. Wakati anaenda, Eliya akamwambia, niletee tafadhali na mkate pamoja nawe. Ndipo yule mwanamke akamwambia Eliya, tafadhali sina mkate, nimeishiwa kabisa, najiokotea kuni mbili mimi na mwanangu tule kisha tukafe. Na hayo yalikuwa ni maneno ya huyo mwanamke akifikia mwisho wa maisha yake akitazamia kufa. Lakini kile ambacho Eliya anamwambia ni vizuri kama ulivyosema kwa habari ya wewe na mwanao, lakini kwanza niandalie mimi, maana Bwana asema lile pipa la unga halitaisha wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata Bwana atakapoinyeshea mvua juu ya uso wa nchi. Wapendwa mabibi na mabwana, Eliya anapomwambia huyu mama anamaanisha juu ya msisitizo wa sadaka. Na hapa tunapozungumza juu ya kuishi tena, tunapozungumza juu ya kuishi tena au sheria ya asili inayosababisha uwepo kwa muda mrefu katika jambo fulani, kuwepo kwa muda mrefu kwenye management, kuwepo kwa muda mrefu kwenye level fulani. Yaani unataka kuwepo kwa muda mrefu, si katika kushuka viwango, lakini katika kupanda, lakini uwepo kwa muda mrefu kwenye soko la kibiashara, uwepo kwa muda mrefu kwenye huduma, uwepo kwa muda mrefu kwenye karama na kipawa, uwepo kwa muda mrefu kwenye platform za kisiasa, uwepo kwa muda mrefu. Ukitrade labda sijui una umaarufu au una jina, ukikaa kwenye mitandao, basi uwepo kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. That is the law of nature. Hiyo ni sheria ya asili. Na tunapoangalia sheria ya asili ya kutoa na kuishi, sheria ya asili ya kutoa na kuishi, that is the law of nature. Jua halijawahi kuacha kuwepo duniani. Muda wa jua kuwepo duniani ni kwa vile kila siku linahitajika kutoa. Na nilishafundisha hapa nikakwambia ni sheria ya asili ambayo Mungu ameiweka duniani katika kutoa kabisa. Ukiona unaishi kwenye maisha ya me, I and myself, hakuna kitu kibaya kama hicho, kwa sababu hautakaa. Huyu mama alikuwa na me, I and myself, mimi na mtoto wangu tunakula tukafe. Lakini Eliya akamwambia, kwa kanuni hiyo unayoishi nayo kwa kweli utakufa, lakini ukitoa utaishi. Na Biblia inasema yule mwanamke alipotoa aliishi. Si tu kwamba aliishi kwa sababu ya mkate uliokuwa, kwa sababu ya unga pamoja na mafuta hayakuisha, lakini hata mtoto wake alikufa baadaye. Na alipokufa Eliya akamfufua tena. Na hapa napozungumza juu ya sense of purpose, napoongelea juu ya kusudi la kuwepo, kusudi la kuwepo, kusudi la kuwepo kwa jua ni kutoa mwanga wake.
Kusudi la kuwepo kwa maua haya ni kupendeza macho ya watu. Ndio kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Kusudi la ng'ombe kuwepo ni ili atoe maziwa. Lakini kama ng'ombe hatoi maziwa na nyama, hahitajiki, hana maana. Nilikuwa kule Meru juzi na nikakutana na mchungaji wa Meru. Mchungaji wa Meru akaniambia, mchungaji, huku kwetu Meru si tu kwamba tunaendaga kwenye nyumba za washarika kuwaombea wanapopata misiba ya watu. Tunaendaga kufanya maombi ya faraja kwenye misiba, tena watu afadhali, kwenye misiba ya ng'ombe. Ng'ombe wa maziwa. Anakuambia kuna msiba, ananiambia mchungaji, kuna mwanamke mmoja ni mjane, ng'ombe wake alikuwa anatoa maziwa asubuhi anatoa lita 40, jioni anatoa lita 25 mpaka 30. Alafu ana watoto wako sekondari 4, mume wake amefariki, alafu yule ng'ombe akafa. The sense of purpose, kusudi la kuwepo. Anaambia wale, yani ng'ombe alikufa, mama alilia kuliko siku mume wake alipokufa. Kwa nini? Namna ambavyo hiyo project ilikuwa ya msingi kwenye hiyo nyumba, na maziwa yaliyokuwa yanapatikana na msaada mkubwa ambao watoto wanahitaji ada. Na kule Meru kuna vyama vya maziwa. Yeye ndiye alikuwa anaongoza kwenye daftari la vyama vya maziwa. Ng'ombe mzuri wa grade ya kisasa. Alafu amekufa. Anakuambia mama analia, anasema huyu ni mume wangu wa pili amekufa. Yaani mume wangu alikufa akaniachia ng'ombe na ng'ombe nayo imelaza tena. The sense of purpose. Kwa nini? Namna ambavyo huyo ng'ombe alikuwa anatoa. Mito ya maji inatoa maji duniani kwa ajili ya samaki, kwa ajili ya watu. Hakuna mito inayokunywa maji yake. Hakuna kuku anayekula mayai yake. Akila huyo basi halali, anastahili Christmas hii aondoke. Hana maana ya kuwepo kwenye banda. Ukikuta kuku anakula mayai yake, uchuro huo. Huyo ni wa kuchinja saa hiyo hiyo. Ametafuta kisu mwenyewe. Kwa maana nyingine, huyo mwanamke aliyekuwa anamwambia Eliya ya kwamba naenda kula kisha nikafe, ukiwa unakula kila kitu, uwe na hakika ya kwamba mara nyingine ni death. Lakini sheria ya asili haiko hivyo. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Kusudi la wewe kuwepo ni pamoja na kutoa baadhi ya vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako ili viweze kufaa kwa watu wengine, na hiyo ndiyo maana ya maisha ya mwanadamu duniani. Sema amina, alafu mpigie Bwana. Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Haleluya. Lakini nazungumza nini hapa? Huyo mwanamke angekula angekufa, lakini Mungu alimpa neema akaweza kujua ya kwamba anaweza akatoa na akaishi. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kuzungumza juu ya kuishi katika maisha ya sadaka. Kwanza, huyu mwanamke angeweza akajizuia, akiangalia pipa, akaangalia status yake, namna alivyo, maisha yake, jinsi anavyoona maisha yake, angeweza akajizuia. Na juzi nilizungumza hapa juu ya usijizuie. Na watu wengi wameishi kwenye maisha hayo ya kujizuia kutoa. Leo tunaingia kwenye sikukuu ya mavuno. Najua umejiandaa kutoka kwenye familia, kutoka nyumbani, na umekuja hapa. Na sina mashaka ya kwamba unaenda kutoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kula sadaka ni kufa. Kuna mtu mwingine anafikiri ya kwamba anaweza kabageni kwenye sadaka. No. Kula sadaka ni kufa. Ukila sadaka ya Mungu ambayo Mungu amekuelekeza, ujue ama kuna mtaji unakufa, ama kuna position inakufa, ama kuna karama na kipawa na huduma vinakufa ndani ya mtu. Kwa nini? Kuishi au unaposema kuishi tena, unapozungumza juu ya kuishi tena, unajua kuna kuishi lakini kuna kuishi tena ni kutoa sadaka. Yesu anasema aipendaye nafsi yake ataiangamiza, na yeye aichukiaye akaitoa nafsi yake ataipata. Lakini si hivyo tu, Yesu mwenyewe ndiye aliyetoa sadaka. Alitoa sadaka ya nafsi yake, akatoa sadaka ya roho yake, na damu yake ya thamani ikamwagika kwa ajili yetu. Akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Twaeni mnywe, Hii ndiyo damu yangu inayotolewa kwa ajili yenu. Lakini katika sadaka aliyotoa aliishi tena. Ndio maana alifufuka kutoka kwa wafu. Ni sheria ya sadaka. Unajua kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wanatoa sadaka, hawajui ya kwamba Mungu mwenyewe ni mtoaji wa sadaka na Yesu mwenyewe alitoa sadaka ya maisha yake. Akajitoa mara moja, na kwa sababu hiyo akaishi tena. Na yeye anasema, tazameni nilikuwa nimekufa, nami ni hai hata sasa na milele, na mimi ninazo funguo za mauti na kuzimu. Lakini anaishi tena kwenye maisha yetu, anaishi tena. Wapo watu waliojitoa maisha yao wanaishi tena hata baada ya kufa. Yupo Mwalimu Nyerere wa Tanzania, yupo Nelson Mandela wa South Africa, ambao maisha yao waliyatoa hata kama wakiwa wamekufa, wangali wanaishi tena ndani ya mioyo ya watu na kazi zao zinaishi tena. Ni maombi yangu siku hii ya leo katika ibada hii maalum, yule mtoto wa mjane akafa akaishi tena. Lile pipa la unga halikuisha wala yale mafuta hayakukoma, lakini wakaishi tena. Ni maombi yangu jioni, asubuhi ya leo na kwenye sikukuu hii ya mavuno, maombi ninayokuombea ukaishi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema sikukuu hii ya mavuno Mungu akupe kuishi tena? Mambo ambayo yamekufa na yaliyokuwa yamekufa kupitia sikukuu hii ya mavuno, Mungu akayafufue tena. Ninayatangazia ufufuo kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo karama zikafufuke tena, hizo huduma zikafufuke tena, hayo maisha yako ya kiuchumi na fedha yakafufuke tena, hayo makampuni na ndoto na maono yakafufuke tena. Oh my God, sijui kama kuna watu wangapi kwenye sikukuu hii ya mavuno. Oh my God, hebu nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie ukaishi tena, mwambie ukaishi tena. Ninakutakia baraka za Bwana, nenda ukaishi tena kwenye ofisi yako, ukaishi tena. Mungu akasababishe kuwepo na kuishi tena kwenye nyumba yenu, mauti ikaondolewe, uharibifu ukatoke, mateso yakaondolewe, alaya yakakemewe. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ninasimama kwenye madhabahu, ninakutangazia kwa neno la Bwana, kwenye biashara ukaishi tena. Oh my God, kwenye kazi ya mikono yako ukaishi tena, kwenye mipango yako ukaishi tena, hata kama umevurugwa ukaishi tena. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Ni hawa wanaoweza kupiga na vigelegele vya shangwe. Piga makofi Yesu asikie. Nasema ukaishi tena. Kuna watu walikuwa wanasema sasa hivi amefulia, hey, baada ya leo utaishi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna wengine wanasema tumemmaliza, hajamalizika, hataishi tena. Ikiwa maiti ya mwanamke mjane ilisimama ikatembea, mambo yako yatasimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Familia yako na ikasimame tena, maisha yako yakasimame tena. Wako wapi washindi? Oh my, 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 my. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, na kwa nguvu ya neno la Mungu, ninawatangazia wote kwenye sikukuu ya mavuno, mlioko hapa na mlioko ughaibuni, mkaishi tena kwa jina la Yesu. Mkaishi tena kwa jina la Yesu. Kuna vitu uliokuwa umepoteza, nenda ukavipate tena kwa jina la Yesu. Sijawaona washindi wangepiga vigelegele. Watu wa sikukuu ya mavuno wangesimama kwa miguu yao. Simama kwa miguu yako, simama. Leo ni siku ya mavuno. Oh my God, ninakutangazia ukaishi tena kwa jina la Yesu. Vitu ulivyokuwa umepoteza, nenda ukavipate tena kwa jina la Yesu. Halafu piga vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Ndio, watikise tu, nimekupa ruhusa. Hii ni sikukuu ya mavuno Bwana. Haiwezi kwenda kama tuko msibani hapa. Lazima ieleweke hii ni sikukuu. Kwanza mwambie leo ni sikukuu, halafu mwambie ukaishi tena kwa jina la Yesu. Mchungaji ametumwa kwa neno la Bwana, amesema utaishi tena. Hapo Marekani utaishi tena, hapo Washington DC utaishi tena, huko China utaishi tena. Wengine hawana makaratasi, nasema utaishi tena. Hallelujah!
Ukaishi tena kwa jina la Yesu. Hata kama una kesi mahakamani, Mungu wako ni mteteaji wako, yu hai, hatakutetea na utaishi tena. Waliosubiri kuona aibu yako hawatakaa waone aibu yako, wataona heshima na fahari kwenye maisha yako. Mungu wa Eliya ndiyo Mungu wetu. Oh my God. Ninatangaza upako wa Eliya uwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo, na neema ya Eliya iwe juu yako kwa damu ya Yesu. Halafu piga vigelegele vya shangwe, piga Yesu asikie. Haleluya! Haleluya! Nina mpango wa kuishi tena. Sijui kama kuna watu wanasema nina mpango wa kuishi tena, nina usongo wa kuishi tena, nitaishi tena. Ala, ni kama hamnielewi hao. Kuna ngoma tulishamalizwaga lakini tukarudishwa, tunaishi tena. Paka na lisaa lenyewe. Chukua dogo katengeneze huko kwa fundi saa. Hebu punga mkono pamoja na mimi hapa. Nasema ukaishi tena. Wako hapo watu wanaonielewa hapa, wanaosema nitaishi tena. Kwenye sikukuu hii nakutakia upako wa kuishi tena. Wewe umesoma, umemaliza, watoto wako hawatafeli, wataishi tena kwenye madigrii hayo kwa jina la Yesu. Wale ambao wanafanya mitihani ya form 4 kesho wataishi tena, lazima wakafaulu kwa jina la Yesu. Ikiwa Mungu alikupa neema wewe ya kumlipia ada na kuambia hautafia kwa huyo mtoto, utaishi tena na digrii za kutosha na ufaulu wa kutosha. Wazazi wa form 4 wa kesho na walezi wangesema amina, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Hautakufa ukaishia. Ninakuombea kwenye madhabahu hii uache legacy. Uache legacy, yani uache urithi wa wana wa wana wa wana wa wana wa wana wa wana wa wana, vizazi elfu nyuma yako. Hey! Maombi yangu kwenye sikukuu hii ni ukaishi tena. Kwenye project yako utaishi tena. Hata kama kuna vitu vimekushtua, vimekufa kufa, sijui mitaji imekufa, sijui biashara zimekufa, huyo Mungu aliyemfufua maiti akatembea, aende akavifufue vitu vyote kwenye maisha ya kwako kwa jina la Yesu. Washindi wako wapi hapa? Wako wapi washindi wanaonielewa? Oh my God, ukaishi tena. Mimi ni miongoni mwa wale wanaoamini kuishi tena, kwa maana ya kwamba Mungu aliyenituma kuwa mchungaji, sitakuwa na vitu vitakavyofia ndani yangu, vingine vitabaki na vitaendelea, na miongoni mwa vile vitakavyobaki pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe, ninajua kuna makampuni ndani yako, ninajua kuna mitaji mikubwa ndani yako, ninajua kuna nafasi za ajira. Wewe sio kuhangaika kutafuta ajira, wewe utaajiri, utaishi tena. Washindi waseme amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Kwenye shamba lako utaishi tena. Huko ambako umeleta hizi sadaka, kwenye hilo shamba, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo akaunti, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo mamlaka Mungu aliyokupa kwenye kazi yako, kwenye ajira yako, ninakutangazia utaishi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Wako wapi watu wanaonielewa? Hapata kufa, hapataisha. Hilo pipa la unga halitaisha, hiyo chupa ya mafuta haitaisha. Sema amina. Nilisema nahubiri kwa dakika 20 kwa mara ya kwanza leo. Nilianza saa 3 na dakika 22 na sasa ni saa 3 na dakika 42, dakika 20 zimeisha na nimemaliza kazi. Haya mahubiri ya leo Dr. Macha atayalipia leo. Dr. Macha atalipia. Simama kwa miguu yako, nataka kuomba kwa ajili yako. I have to pray for. Kumbe nawezaga kuhubiri dakika 20 eti jamani, eh? Alafu mkaelewa. Si mmeelewa eti? Kuna ambaye hajaelewa. Jumapili uje sasa.
Ninaomba wazazi, walezi, wanafunzi wanaofanya mitihani ya form 4 kesho waje hapa tafadhali, kwa haraka. Tarumbeta mwimbe.